Kwa nini shule zinazofanya vizuri zinaendelea kufanya vizuri? Siri moja kubwa ambayo huwa shule hizi wanaendelea kubaki nayo ni uwezo wa wanafunzi kwenda kwa walimu na kusolve matatizo yao one to one. Tunajua kwamba moja katika mambo muhimu ni vijana kufundishwa darasani na kuelewa vile ambavyo wamefundishwa. Lakini tunaamini pia kwamba kwenye darasa la vijana 25 mpaka 50, na baadhi ya shule iwezekana darasa moja likawa na wanafunzi zaidi ya 50, ni ngumu sana kila mwanafunzi kuelewa kile ambacho mwalimu amefundisha. Lakini kinachotengeza tofauti ni nini ambacho mwanafunzi anafanya baada ya mwalimu kumaliza kuwafundisha topiki fulani kwenye masomo yao. Kwa shule nyingi ambazo zinafanya vizuri, kwa mfano Feza Girls, pia tuna session ya consultation ambapo mwanafunzi anamfuata mwalimu na kumuuliza specific part ambayo mwanafunzi hakuelewa. Tujalie mwalimu ametumia dakika 80 kufundisha wanafunzi topic fulani, lakini mwanafunzi hakuelewa katika vile ambavyo mwalimu alifundisha. Kwa mwanafunzi anapata fursa ya kwenda kukaa na mwalimu mezani tena na kupata clarification juu ya vile ambavyo havikueleweka wakati mwalimu anafundisha kwa ujumla darasani. Sasa ili consultation session iwe ni nzuri, iwe ni effective, ni muhimu mwanafunzi kujua nini hasa ambacho kinamsumbua. Kwa mfano kama mwalimu alifundisha kwa dakika 80, ni muhimu mwanafunzi kujua kwamba sehemu hii ndo ambayo sikuelewa, ili akifika kwa mwalimu basi wapate wepesi wa kuelekezwa kwa haraka zaidi. Lakini kabla ya kuamua kwenda kwa mwalimu, ili tupunguze msongamano wa kuelekea kwa mwalimu, kwa sababu hatarajii kwamba kila mwanafunzi aende kwa mwalimu. Njia ambayo ni nyepesi zaidi ni ikiwa hujaelewa darasani mwanafunzi, basi umfuate rafiki yako ambaye yuko darasani ambaye anaweza akakuelekeza kwa wepesi zaidi. Natambua kwamba darasani kuna wanafunzi ambao ni wepesi kuelewa pale ambapo tu mwalimu amefundisha. Kwa hiyo wanafunzi hawa watumike pia kama mentors wa wenzao, kwa maana kwamba watawaelekeza vile ambavyo walimu walifundisha lakini hawakueleweka. Kwa hiyo ni muhimu mwanafunzi kabla ya kuamua kumfuata mwalimu, basi ajaribu kusolve haya matatizo madogo madogo na wenzake, lakini pale ambapo hakupata majibu ya kuridhisha, basi apate wasa ama apate muda wa kwenda kuuliza mwalimu ili aweze kuelezewa.